King'ola. King'ola cha maskari. Mkuu, bila shaka kuna mtu katoa taarifa kituo cha polisi. Tuna msaliti baina yetu hapa. Kuna mambo hayako sawa. Inabidi tutoke hapa haraka sana. Tukionekana eneo hili itakuwa ni hatari, hasa kwako. Bora hata mimi nishazolekaga kwenye haya majanga. Naomba upote mtaa huu, usionekane kabisa hata kidogo. Kimbia mkuu. Mkuu kimbia.
Hapa itabidi tugawane njia. Ni kitu kidogo sana hiki, hawezi kutushinda hawa. Inaonekana sio watu wengi. Sasa fanya kitu kimoja, naomba washe hizi taa kwa ndani, lakini watakuwa wanajua kwamba bado tuko ndani, lakini kumbe tushatoka. Fanya haraka sana kabla hujashtukia chochote kile. Tumekosea sana kupiga king'ora, lakini kwa king'ora hicho maana yake hawezi wakaendelea kufanya kitu kibaya, wataogopa pia, watapata hofu, ili Amina aendelee kuwa salama.
Sawa mkuu, haina shida.
Ana, tafadhali. Ana, mimi nimekosea nini kwako hasa? Unaanza kusikiliza maneno ya watu. Lakini hebu fikiria kama kweli mtu amebakwa, anaweza akaanza kujitangaza yeye kweli? Hapana, haiwezekani. Haiwezekani kitu kama hicho Ana. Lakini pia Ana, fikiria mimi nitaenda wapi? Ana, wewe mwenyewe unajua kwa sasa mimi sina mwelekeo wowote ule. Pesa zangu zote nilizokuwa nazitegemea ndio hivyo ziko kwenye akaunti ya benki. Lakini pia rasilimali zangu nilizokuwa nazo, Kibwana alinitapeli kwa sababu nilimwandikisha kwa jina lake, akaziuza zote. Nilikosa hata pa kumshtaki, maana nilikosea baada ya kuwa nimemwandikisha majina yake yote. Lakini tafadhali Ana, kwani nifanye yote haya ili iweje sasa jamani? Niende wapi mimi? Jamani, nione huruma.
Ningeweza kuishi na wewe, ningeweza kuwa na wewe Katunzi, na ndio maana nilikupokea. Sema wewe sio mkweli, sio mkweli kabisa Katunzi. Mwanzo nilikuuliza ukasema humjui mwanamke anaitwa Aziza, lakini nilivyokubana ukasema yule mwanamke amejisingizishia, ameongea uongo, sio mkweli. Haya, kwa nini mwanzo ulisema haumjui? Sasa hapa nimeanza kuamini. Hata alioniambia Aziza ni machache tu anayoyajua, lakini wewe ni mengi sana uliyoyafanya huko, ni zaidi ya hayo aliyoniambia Aziza. Katunzi, kama ulikuwa kwa mwanamke mwenye pesa, ana kila kitu, lakini vimekushinda. Na ulivyo na tamaa na pesa wewe, ulivyo unapenda pesa, vimekushinda nini huko? Mimi nahisi kuna mambo magumu sana uliyoyafanya huko, zaidi hata ya hayo Aziza alioniambia, ila wewe ndo unayejua. Katunzi, huwezi ukamwacha yule mwanamke hivi hivi, na ana pesa na ana kila kitu, wakati wewe pesa ndo kila kitu kwako, na tamaa ulionao sasa ya pesa. Umefanya magumu huko, na ndio maana ukaamua kuja kwangu. Huna lolote wewe.
Ana, haki ya Mungu tena, haki ya Mungu kabisa, wallahi naapa, naapa kabisa Ana, sihusiki na chochote. Ana, naomba uangalie hali yangu jinsi nilivyo, alafu ongea nao maneno unayoambiwa na watu. Mimi ni nani hasa nikaa tena nikufiche ukweli? Lakini Ana, nahisi umesahau kwamba tushakula kiapo cha aina gani. Yote hayo pengine niliyafanya kwa sababu yako. Sawa, yule mwanamke Diana alikuwa na pesa nyingi sana, ni mwanamke tajiri, lakini tulishindwana naye kwa sababu aliniona sina mapenzi ya dhati kwake. Muda wote nilikuwa nikikufikiria wewe tu. Akasema haiwezekani akae na mwanaume kivuli ambaye moyo wake uko kwingine na yeye ana mtu mwingine. Kwa kweli hicho ndo kilikuwa chanzo cha mimi na yeye kuachana, ndo chanzo kikawa cha kunichukia. Ukweli kabisa kutoka moyoni, Ana, nakupenda.
Ngoja nimtumie meseji, maana nikimpigia nitaogopa kumwambia. Ehe, huyu hapa. Hello Azam, Zamida tena. Niko hapa nje, nimepaki hapa pembeni, barabara la kwenda soko kuu, nimekusubiria kama hutajali. Azam, wow, imedeliver.
Du, Diana huyu. Hello Azam, habari za mida tena. Niko hapa kwa nje kama utojali. Ukitoka nje ya geti lenu pembeni utaliona gari langu limepaki. Barabara inaenda soko kuu. Du, issue iko hapa sasa. Namwagaje madha? Alafu naona kama mama ameshafahamu kinachoendelea kati yetu. Na mama kunifuata nyumbani. Natokaje hapa? Nitafute mazingira ya kutoka sasa. Maana tofauti na hivyo sipendi mama ahusike mapema kwenye hili swala. Maana mambo ya mapenzi najua, unaweza ukaweka wazi haraka haraka kwa wazazi, baadaye akaja akakugeukia tena, ikawa changamoto. Nitoke mlango wa nyuma au nikamwage shemeji kwanza. Ndio, nikamwambia shemeji kwanza.
Kwa hiyo ikawaje sasa mkashinda kufunga ndoa na mlikuwa mmeshafanya process zote hizo? Kulikoni? Yaani ndugu yangu wewe acha tu mambo ya makanisa haya. Kuna watumishi wa Mungu wengine wanatumia madaraka yao vibaya. Si tulienda kupima baada ya kutolewa mahali. Tukaenda kupima hospitali virusi vya VVU. Tulivyopima tukaonekana tuna wazima. Isipokuwa mume wangu tu alikuwa na group O. Dokta akasema inabidi turudie hadi mara 3 ndio tuweze kuendelea na process zingine. Basi baba si alisikia vibaya, si makusudi. Acha amgeuke mume wangu, aanze kumwambia ni mwathirika. Oh, haiwezekani tena eti mimi kuolewa na huyo. Na kuambia alianza kuongea maneno makali kwa mume wangu, akishadadilia pamoja na huyo mchungaji. Jamani, kuna wachungaji wengine, sijui uchungaji wao umesomea wapi jamani. Ni hatari. Basi mchungaji akawa amelivalia njuga lile jambo, utafikiria linamhusu. Na baba yangu anavyojua kujipendekeza kwa mchungaji. Ndugu yangu alikuwa ni makubwa. Yaani alikuwa ni makubwa. Sasa mimi najiuliza kama ingekuwa kweli mume wangu kasirika, sasa mimi tayari nilikuwa nishasirika kwa sababu mume wangu nimekaa naye mwezi mzima. Lakini mbona mimi niko mzima, hata pia yuko mzima. Yaani kwa kweli mimi hata sielewi. Ah, pole sana. Unajua maisha haya. Mimi ndio maana nilimwambia mume wangu tusifunge ndoa wala hakuna mambo ya kanisa wala nini. Anichukue tu tukaishi. Kwa sababu najua kwanza mimi babangu ni mtata huyo. Yaani babangu. Basi tu acha tu nisimuongelee. Lakini mimi nimepitia maisha magumu sana. Nilianza kuwa secretary. Nikapata bosi akawa amenioa. Mwisho wa siku nikaenda tu jela. Nimekaa jela we, maisha yakanipiga. Nilipotoka jela nikaenda kuuza baa. Mwanzo nimeuza hadi baa. Nikawa barmaid. Ndo akatokea huyu mwanaume. Ndo akanioa. Tena nilimwambia wewe, hakuna cha process wala nini. Nichukue tu mimi uniweke ndani. Maana mambo ni magumu sana. Ndo hiyo. Ulifungwa jela? Halafu ulivyotoka ukawa barmaid, ilikuwaje sasa ukaenda jela? Alafu ulikuwa na maisha mazuri, ukawa tena muuza baa, ilikuwaje? Shem, niambie. Inaonekana kama unataka unisimulie kitu.
Yeah, nataka nikusimulie, lakini sio simulizi ndefu sana kupita kiasi. Nataka nikuambie kwamba natoka kidogo, lakini kama mama atakuuliza kwamba nimeenda wapi, tafadhali mwambie tu kwamba nanyosha nyosha miguu kidogo hapo mtaa wa pili. Nahitaji nikaonane na Diana. Unajua amenitumia message hapa kwamba yuko hapo nje, ana gari lake pembeni ya geti hapo. Sasa nataka nikaongee naye, lakini sihitaji mama ajue chochote kile. Kwa hiyo tafadhali sana nakuomba usimwambie mama chochote kinachoendelea. Nitamwambia mimi mama baadaye nikisharudi. Sawa?
Sawa shemeji, usijali.
Lakini inabidi upitie mlango wa nyuma. Si unajua mama amekaa kule mbele? Upitie mlango wa nyuma shemeji yangu.
Da, umejuaje? Ndio maana nakupendeaga hicho hicho. Una formula kali sana yani. Utafikiri mtoto wa geti kali. Okay, poa. Mimi mwenyewe nishajua.
Akili yangu bado haiko sawa. Nawaza sana kuhusu Juma. Ni kweli amerudi hapa nyumbani? Nina mashaka makubwa sana kama kweli anaumwa. Atakuwa ameniigizia huyu. Sio bure, sio bure. Lakini kwa sababu ya heshima ya mke wangu. Mke wangu naye ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Ni mtu ambaye akiongea kitu yafaa naye nimsikilize. Alinisihi sana, alinisihi sana mme wangu, mwache tu akapumzike, kwani hapunguzi chochote. Mwangalie hali yake pia alionayo, usihesabu yale aliyokufanyia. Hakika kuwa na familia inahitaji moyo mpana sana, maana kila jambo linakuja kwako tu. O Mola wangu, nisaidie katika hili.
Asalamu alaikum mama.
Waalaikum salam. Vipi? Unaonekana kama unataka kutoka. Unaenda wapi?
Mama nipo tu. Nanyosha tu miguu hapa mtaa wa pili. Unajua nimekaa sana na nimelala kwa muda mrefu kidogo. Najisikia kidogo kuna kanafuu. Kwa hiyo hata mbavu zangu zinahitaji nizinyoshe. Si unajua mama, sijazoea kukaa mwanao, ni mpambanaji. Kila wakati natamani nifanye kazi tu.
Mwanangu, kuna degedege kweli humo mwanangu? Na malaria imo kweli? Au ndio usanii tu? Ushabadilisha na nguo tayari. Hapa hamna hata dalili za kuondoka. Nadhani umekuja kuweka kambi kabisa. Haya, nenda ukanyoshe hizo miguu.
Huyu jembe mbona hafiki sasa? Nimemtumia meseji muda mrefu kweli. Au bado anaangalia mazingira ya kuaga nyumbani kwao? Maana sasa nimekaa muda sasa, hata simuoni. Kila nikituma meseji anasema nakuja, naangalia utaratibu wa kutoka hapa nyumbani. Ina maana kuna mtu amemzuia pale nyumbani, au ni kale kanshomile bado kamembana, au ni mama yake. Awai aje tuyajenge. Mimi kuna mambo hayako sawa. Nimeshamsamehe yale yote alionifanyia, maana sina rafiki mwingine wa kumwambia shida zangu isipokuwa yeye. Yeye ndo namuona tunaendana, japo tulifanyiwa kitu mbaya, lakini basi Mungu atalipa. Nasema Mungu atalipa kibwana, machozi yetu hayatoenda bure.
Jembe atakuwa amenisamehe. Atakuwa amenisamehe Jembe. Nilisema huyu ni jembe langu kabisa ya maisha yote yaliyokuwa yanatusumbua huko nyuma. Angalau jamani, maisha yaendelee. Na mimi najisikia furaha sana kwa kuwa nimepata uhakika wa kuishi tena pale nyumbani. Nilikuwa nahofia sana. Nilikuwa nahofia naombaje msamaha, nitaishije? Lakini naona kama wameanza kunizoea sasa. Ila sitaki kujifanya nimepona haraka. Maana nikijifanya nimepona haraka, mbaya wangu pale ni Azam tu, hamna mtu mwingine. Azam ananichukia sana. Maana anaweza akaanza kuwa anamlisha maneno Nshomile ili anifukuze pale nyumbani. Lakini kwa sasa nashukuru kwa kweli, ni kama wanaenda wanasahau sahau hivi. Hakuna mtu anayenikumbusha hiki. Labda mama tu ndo namsikia anaanza kuleta habari nyepesi nyepesi. Eti mara oh, hiyo degedege imo kweli humo ndani. Hizo malaria zimo humo ndani kweli. Mara umebadilisha nguo. Kwa hiyo unataka nini sasa? Dana, mambo vipi?
Poa tu Azam, mimi nipo vizuri. Hofu ni kwako, mzima lakini.
Nashukuru mimi ni mzima wa afya kabisa. Leta story sasa.
Patrick wangu, nataka nikuulize kitu. Au upo tayari lakini?
Yes, niko tayari star wangu, mke wangu kipenzi kabisa. Uliza chochote kile nitakujibu. Siku ya leo ndo siku ambayo Naongea ukweli kwa kila kitu, siwezi kukuficha chochote, lakini ni siku ambayo nitakujibu swali lolote lile utakaloniuliza. Esther, niulize tafadhali.
Patrick, mume wangu, nataka nikuulize kitu. Ni serious, usichukulie utani. Hivi tukiwa kule kazini, nitakuwa na kuita mume wangu au nitakuwa na kuita dokta?
Yani Esther bwana, basi nimekaa tension, najua kwamba nataka kuuliza swali serious yani. Najua ni swali zito afu la muhimu kweli. Najipanga kisaikolojia kulijibu. Kumbe unauliza swali la kitoto. Yaani unapenda utani sana wewe. Sasa ndo swali gani hilo jamani? Eti unaita dokta mume wako. Kwa hiyo wewe haujui niite nani?
Sofia, kuna mambo upande wangu hayako sawa. Kuna jambo mama aliniambia, sijajua kama anamaanisha, na mpaka ametoka ameenda kutembea kwa mama mkwe. Sijajua mwafaka wake ni nini, lakini hatujaongea tena zaidi tofauti na salamu tu peke yake. Tumesalimiana asubuhi kabla hajatoka, lakini jambo hili linanitatiza sana. Najiuliza nalitatuaje, nalimalizaje jambo hili? Naomba nisaidie mawazo, mke wangu, maana sasa uwezo wangu wa kufikiri naona unapungua sasa. Sofia, nakuomba.
Ni jambo gani hilo mume wangu linalokunyima usingizi, linakosesha amani ya moyo? Mume wangu, ona jamani, sura yako imekosa nuru tayari. Mume wangu kipenzi, niambie tafadhali, ni jambo lipi hilo linalokusumbua? Uzuri wa mambo mume wangu ya kuchanganya, nishirikishe na mimi tuone tunafanyeje, kuliko umie peke yako mume wangu, sio vizuri unajua. Halafu sijakuzoea kukuona hivyo mimi. Mume wangu, nimezoea kukuona ukiwa na bashasha, una furaha, lakini sasa furaha yako haipo. Unafikiria mimi najisikiaje mume wangu? Niambie basi kipenzi, nini hicho kinachokusumbua?
Kwenye mazungumzo ya jana, wakati naongea mimi na mama yangu kuhusu ujio wa baba hapa nyumbani, mama aliongea neno lenye utata kidogo. Mama anadai kwamba anataka aondoke hapa nyumbani. Ameniambia nichague moja, aidha baba atoke au yeye mama atoke. Maana mama anasema hawezi kukaa nyumba moja na baba kulingana na hali ya baba ilivyo kwa sasa. Baba anasema kwamba baba ana matatizo makubwa sana, kwa hiyo mama anataka aondoke nyumbani, au mimi nimwambie baba aondoke hapa nyumbani. Nitafanya nini Sofia? Na wote ni wazazi wangu, wote wana haki na mimi. Sofia, nisaidie.
Mama aondoke? Mama aondoke hapa nyumbani tena? Hapana mume wangu, hapana, mimi sipo tayari. Sipo tayari kabisa kumwona mamangu anaondoka hapa nyumbani. Hapana mume wangu.
Ndio hapo sasa, hapo ndo kuna ukakasi Sofia wangu. Ndio maana nimeamua nije kwako. Tunafanyaje sasa? Au mimi nifanyeje? Mama asiondoke na baba asiondoke. Kama unavyojua, maamrisho na sheria ya dini yetu hairuhusu kabisa kuishi na wazazi kwa mgogoro, kuwatenga wazazi wakaishi mbali, hali ya kuwa na uwezo wa kuishi nao. Tuna haki ya kuwahudumia kama walivyotuhudumia sisi ingali tukiwa bado wadogo. Sofia, kufikia hatua jambo hili kuwa gumu kwangu, nimetafakari sana, nimewaza sana, nimekosa jibu mke wangu. Naomba tushauriane, tunafanyaje ili mama asitoke hapa nyumbani?
Ama kweli. Haya cha umbea, naomba uniambie. Baada ya kutoka kwenye mishemishe za kuisema familia yako, Unaenda kukaa kikao kumkalia mwanao, mtoto uliyemzaa, ili aweze kuachana na mtu anayempenda. Yaani wapendanao mnapigana nyie wazazi pamoja na hao viongozi wako wa dini ili tu mwanangu Jessica aweze kuachana na mtu anayempenda. Kweli baba mzazi kabisa, Baba Jessica, hivi unahisi upo sahihi wewe? Haya, niambie, umepata nini baada ya hapo? Niambie basi, umepata nini? Yaani sijapataga kuona baba wa ajabu kama wewe. Huu muda ni wa kukaa tukaombea dua watoto, Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yao idumu, wawe na maisha ya furaha. Lakini wapi, baba ndo kwanza unataka ndoa ivurugike. Hebu angalia mme wangu, hao unaowapelekea maneno ya kuhusu binti yako, eti ameolewa bila ridhaa yako, vikaenda vikarudi. Wao wenyewe tu watoto wao wameshindwa hata kuwalea vizuri. Baba mchungaji ana mtoto anaitwa Mele, nadhani unamjua, lakini kwa sasa unajua yuko wapi? Yaani ni mtoto kashashindikana na ni mtoto wa baba mchungaji eti ameshindwa kufata ya kwake, wewe naye unampelekea ya kwako, mnaenda kujadili kuhusu mwanao. Hivi una akili kweli wewe? Mele kwanza aliolewa na mzee kabisa wa kuweza kumzaa hata mara nne. Haikutosha ameenda jela yule mtoto wa mchungaji. Haikutosha akaanza kuuza bahani. Kwa sasa tunasikia tu ametoroshwa, hata hatujui katoroshwa na nani. Lakini wewe unaona huyo ndio kumpelekea matatizo yako ya kuhusu binti yako. Tena binti yako kaolewa na hujui kwa karne hii mtoto akiolewa ni bahati. Yaani wewe.
Kwa hiyo hii nyumba saizi ukifika tu unafikishwa kwenye mabango. Mabango ndo salamu. Hii ni hatari.
Mama Chiku, nini tena? Mbona unasimama mbele yangu kibabe? Kulikoni?
Mzee mwenzangu, mbona wasiwasi hivyo? Au bado unaendelea na yale mambo yako? Hivi ni aibu gani wewe unataka uilete kwenye familia lakini? Wewe si ni mzee kabisa na umvi zako kabisa. Hivi huwezi ukaona aibu? Yaani kweli unashiriki kumtafutia binti yako mwanaume tena kwa nguvu zote. Jamani, huoni haya wewe? Eti mamlaka unatumia madaraka. Madaraka yapi sasa ulionayo? Si kama sio kujizalilisha tu, ukaonekana mtu mzima ovyo, ukaonekana kubwa jinga. Usitake jamani mimi nifike mbali. Hafi hichi kitu mzee mwenzangu, ukitaka mimi nitumie nguvu. Usitake unikumbushe zamani. Kwanza na muda mrefu sijafanya mazoezi mwenzako, usitake kabisa unirudishe huko. Mwenzio siku hizi mimi nimeshakuwa mpya, nina maisha yangu mapya kabisa. Sitaki jamani mimi mnivurugie familia yangu iwe na sifa mbaya, sitaki. Sasa naomba unisikilize. Kama bado mnaendelea na hizo mipango, naomba ukanseli haraka sana, kabla ile jambo kila mtu hajalijua. Hivi unajua ni aibu sana eh? Yaani eti baba anashiriki kumtafutia mtoto wake, tena mtoto wa kike mwanaume. Kwani mwanao hana macho yeye? Halafu si mwanzo mimi nilimfuata kabisa kumshauri, lakini majibu aliyonipa nashangaa leo ameyasahau kabisa. Oh mama, mimi ni mtu mzima, nikitaka mwanaume najitafutia mwenyewe, msinipelekeshe sijui nini. Alisema mambo mengi sana, lakini leo kasahau yote hayo. Yaani kwa sababu sijui mmeonekana akili mnalingana na huyo binti yako. Yes, hivi mshakuwa pete na kidole, utafikiri sio mtu na baba yake. Unasikitisha sana wewe, ila basi tu